Sop.
Abdul, kwa sababu mkataba wake ilikuwa inasemekana pia ulikuwa unaelekea ukingoni. Sasa tazama Sopu katika kiwango kama hiki anaondoka bure.
Taarifa zilizopo ni kwamba amesaini kandarasi ya miaka 2 leo kabla ya mchezo wa fainali na akapewa milioni 35 cash.
Za ndani. Za ndani kabisa hizi. Za ndani kabisa hizi.
Ehe, lakini inatajwa pia baada ya mchezo mabosi wa timu ya wananchi waliomba kikao na mabosi wa Coastal Union jioni, lakini haitoshi, wakati mchezo unaendelea mabosi wa Msimbazi waliomba irudiwe.
Jioni ya leo. Wapige simu tena upya. Waongee naye.
Irudiwe.
Jamani tusikilizane kwa jana kwanza.
Tulikuwa tumejisahau kumbe tulikuwa irudiwe.
Kuna kitu hatukumalizia.
Kwa hiyo lolote linawezekana. Kikubwa ni kwamba wananchi wamesema watakuwa tayari kutoa mzigo ambao Coast wanautaka.
Umesema kabisa kwa nguvu nguvu hapo.
Si tunafanya nini hapo sasa?
Tetesi za usajili.
Ah, kumbe tetesi.
Sasa je,
Tetesi za
Ah, nimesikia
sisi
usajili kwamba
umesema.
hatujasema ni confirm.
katika kapu la Coastal Union mwanzo alitia mkono Simba Sports Club, wakaweka 60 kwa miaka mitatu, wamerudi na 90, lakini zipo tetesi nyingine kwamba katika kapu hilo hilo Young Africans nao wametia mkono
Wakaweka 60 kwa miaka 3. Leo wamerudi na 90.
Mimi nafurahi, natamani kuona vijana wetu wanakuwa matajiri pia. Yaani unajua kumekuwa na wingi wa wageni wanakuja hapa wanachukua hela nyingi.
sana.
Baada ya msimu mmoja wa kawaida anaondoka, au wengine wanasaini mikataba muda mfupi wanaondoka bure, wamepokea a lots of money. Kwa mimi nikisikia Sopu Mpole si nani wanataka toka na hizi timu za kubwa hizi. Ah, vijana wapige hela.
Mchezaji mmoja alipata mihela mingi mpaka kwenye kusherekea kombe fulani akasaula,
Kusona ndo kufanya.
alivua, alitoa vivazi. Alipata fedha nyingi mpaka akachanganyikiwa na mdrive.
Paka kachanganyikiwa. Zile.
Ferguson kazi yake ilikuwa ni kuwaambia wachezaji wakati huo, bwana, fedha hizo unazozipata
Vijana pigeni hela, mpira ni maisha mafupi sana. Baada ya miaka 10 mingapi unakuja mtaani unakuwa komando wakati umecheza Simba na unaanza kuambia tusikize enzi zako mimi nilikuwa hatari. Huna haja ya kutuhadisia.
enzi wapi?
Nataka tukuone mitandaoni sisi huko. Hiyo ndo faida.
Na Coast ni miongoni mwa timu ambazo zinajua kubagain.
Kabisa.
Msimu uliopita wamemuuza Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sheria na kupata sponsorship kwa shilingi milioni 100.
Na kupata sponsorship. Ndio.
Msimu huu kwa taarifa ambazo zipo wamemuuza Victor Akpan kwa 100 hiyo hiyo.
Hapana. Mia naye.
Ni timu ambayo ina watu wanaitazama. Mchezaji wa zamani wa timu hiyo Kasa Musa na wengineo wengi wamekuwa wakiwasaidia mawazo namna ya kubagain, namna ya kuzungumza na vilabu hivi vikubwa ambavyo vinatamani wachezaji wao. Kwa hiyo naamini ni wafanyabiashara wazuri sana.
Sasa kuna Bin Slum Shekhe, wewe kama unategemea Bin Slum utaenda utamwambia nini sasa?
Na msisahau
Utamwambia nini Bin Slum wakati klabu anaipambania kuilisha kuifanyaje?
Yes. Lazima.
msisahau mkitoa Simba na Yanga miongoni mwa klabu zenye mashabiki wale kindakindaki na viongozi wa juu ni Coastal Union.
Mangush.
Na hiyo pia Priska ni factor ambayo pia nilikuwa naelekea huko ya mashabiki wa Coastal Union kwa namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi yao ya msingi ya kushangilia, ya kusafiri traveling fans kutoka Tanga kuelekea Arusha ambako huko huko bado kaskazini. Kiukweli ni kelele ambazo walikuwa wanazipiga, kama hata wewe ungekuwa ndio Sopu hii leo ungejinasibu kwa namna moja au nyingine.
Kabisa.
Na nimekumbushwa pia hapa mwaka juzi waliwalisha Azam kwa Ayubu Lianga.
Wana mchango. Ayub Lianga of course.
Mwa dirisha dogo hapa wamewalisha Dodoma kwa Hans Masudi,
Wanafanya vizuri.
Wanafaa vizuri kama timu.
Ibrahim Ame Simba, Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo kimsingi tuendelee kuamini katika soka la vijana wetu, na nimefurahi sana mwaka huu Priska, vijana wetu wa nyumbani wameendelea kutuheshimisha na kuheshimisha vipaji vya hapa nyumbani.
Yaani
George Mpole.
Kuna mtu ananiambia Simba wamerudi na 90 kwa miaka 3, juzi waliweka 60.
90 wamerudi na 90.
Taarifa za leo wamerudi na 90. Tunaongeza 30. Tunarejea.